Ni majonzi ya kitawala wakati wa kuupumzisha mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha Stephen Zelote mwenye miaka 73 aliyefariki baada ya kuugua saratani ya tumbo. Inaelezwa marehemu Zelote alianza kuugua mwezi Julai mwaka huu na kupelekwa nchini India kwa ajili ya matibabu, na baada ya kufanyiwa vipimo iligundulika kuwa ana saratani ya tumbo. Aidha, inaelezwa baada ya kupatiwa matibabu nchini humo alirejea nyumbani nchini Tanzania na kuendelea na matibabu katika hospitali ya Emilio Mzena Memorial EMMH hadi mauti ulipomkuta Oktoba 26 mwaka huo. Zelote anahitimisha safari yake ya maisha hapa duniani akiwa amehudumu katika nafasi mbalimbali, ikiwemo nafasi ya mkuu wa jeshi la polisi katika mikoa mitatu, yaani Mwanza, Mbeya na Dodoma, pia nafasi ya mkuu wa wilaya ya Mara, kadhalika nafasi ya mkuu wa mkoa wa Rukwa na hatimaye nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Arusha, nafasi ambayo amefariki akiwa anaitumikia. Marehemu Zelote mwili wake umezikwa nyumbani kwake wilayani ya Arumeru mkoani Arusha katika kijiji cha Olosiva kata ya Olorieni. Hata hivyo, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na viongozi mbalimbali wamefika kwa ajili ya kushiriki ibada ya mazishi yake na kueleza namna walivyoishi na marehemu huyo. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Alikuwa msikivu, alikuwa kiongozi mkubwa kwenye chama hiki, mjumbe wa halmashauri kuu, mwenyekiti wa mkoa, lakini watu walimheshimu si kwa cheo, walimheshimu kwa tabia. Nichukue nafasi hii kuwasihi viongozi wenzangu, tuweke mkazo kwenye tabia kuliko kwenye vyeo. Kuna watu katika jamii hawana vyeo vyovyote, lakini wanaheshimika sana, na kuna watu wana vyeo vikubwa na pamoja na vyeo vyao hawaheshimiki kwa sababu za tabia zao.
Ushuhuda huu wa watu hawa wengi namna hii ambao tumekutana hapa toka asubuhi ni ushuhuda tosha kwamba baba kwa kweli amemaliza mwendo wake vizuri na Mwenyezi Mungu roho yake ataipokea salama kabisa. Kwa akili ya kibinadamu, watu ndio ushuhuda mkubwa. Kila mmoja ananena lililo zuri kwake, na kwa hivyo msiba hapa umeisha. Msiba umeisha hapa, tufurahie maisha yake, tujifunze maisha yake, tuige maisha yake.
Zelote alikuwa na msimamo kwenye mambo ya msingi, sio mtu ambaye anaweza kupinda sheria, sio mtu ambaye ananyanyua mabega. Ni kiongozi ambaye alikuwa anapenda kufuata sheria, kanuni na taratibu, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa anaelimisha, sio mtu ambaye alikuwa anapenda kutoa amri zaidi katika huku uraiani, katika kipindi chake cha uongozi akiwa nje ya jeshi. Nimeshuhudia hayo. Yako mambo ya msingi sana ya kujifunza. Moja ni kwamba viongozi walioko madarakani leo na watakao kuja wanapaswa kujifunza katika kwamba swala zima la uongozi ni dhamana, na kwamba wasiwe ni watu ambao wanajikweza, wawe ni watu wanyenyekevu, lakini pia wawe tayari kujishusha ili waweze kuwasaidia wale wananchi wanaoongoza, badala ya kuwa ni watu ambao wanajiona wao ni wa daraja jingine na raia wanaoongoza ni wa daraja jingine.